Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto, ndo mtu ambaye nataka tuzungumze hapa kwa sababu ya kitu ambacho ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa hivi Hamisa Mobetto ameshakuwa ni mdada ambaye kiukweli anakula bata sana. Ni mdada ambaye sasa hivi ndio maana hata watu ukipita kwenye comment wanasema kwamba kwa sasa hivi unaweza ukaongoza kwa kula bata nchini Tanzania, kumzidi hata yule ambaye ni kinara wa kula bata Irene Uwoya. Lakini watu wakaja wengine wanabisha kwamba bwana Irene Uwoya yuko juu kuliko Hamisa. Wale mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema kwamba hapana, Irene Uwoya yeye anakomeaga Dubai tu, ndo mwisho wa kutoka nje ya nchi kwenda kula bata. Lakini mwanadada Hamisa Mobetto yeye bwana inaonekana anaenda nchini Nigeria, anaenda nchini Marekani, anaenda Kenya, anaenda Dubai huko na South Africa na sehemu zingine tofauti tofauti. So mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema Hamisa kiukweli anaupiga mwingi katika swala zima la kula bata. Kwa sababu hawa wengine bwana sasa hivi tunaona kiukweli maisha yao ya bata yale ilikuwa ni zamani tu, imeshabaki kama historia. Kina Wolper kula bata imeshabaki kama historia kwa sababu walifanya sana nyuma. Kina Wema Sepetu imeshabaki kama historia kwamba tulifanya sana mna nyuma. Kina Aunty Ezekieli imeshabaki kama historia kwamba tulifanya sana nyuma, lakini mwanadada Hamisa Mobetto kiukweli yeye bado anaupiga mwingi. Sasa kuna picha hapa mbili ambazo kaweza kuziposti katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli, na tunatambua kwamba Hamisa Mobetto bwana yuko katika mbuga za wanyama. Ndo post yake ya mwisho ilikuwa inaonyesha hivyo. So hata hapa pia ukiangalia kwa makini unaona bado kama yuko katika mazingira hayo hayo ya mbuga za wanyama. Alafu nakuja na kusema kwamba yeye bwana hajatupwa, yeye bwana hajaharibiwa. Yeye bwana hajaharibiwa bali amehifadhiwa, ametunzwa. Kwamba bwana yeye si mtu wa kutupwa, yeye si kitu cha kutupwa, bali yeye ametunzwa pale alipo. Manake tunavyosema kwamba labda tufyeke manyasi, manake tunakuwa tuna tupa manyasi, lakini tutunze miti, tutunze miti, manake ndo kitu sasa ambacho Hamisa Mobetto pia anakuwa hapa anakimaanisha kwamba bwana yeye hajatupwa, hajaharibiwa, bali yeye ni wa kutunzwa. Akaja akasema kitambaa kiko kwa Mobetto style. Baada ya kusema hivyo bwana, huyu hapa akaja akasema kwamba tunakubali, SM Gimba huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kiukweli mwili wako mimi aga naupenda sana. Mwili wa Hamisa Mobetto wengi aga wanaukubali na kusema kwamba mwanadada Hamisa kiukweli ame maintain sana. Hata kama ni surgery basi surgery ambazo alizifanya Hamisa zilikuwa on point. Hajafanya surgery zile za kukera watu, labda ukipita mtaani watu woye woye woye. Yani amefanya surgery na kila surgery kakaa mahali pake. Kiungo fulani hakijawa kikubwa kuliko kiungo fulani. Kama ambavyo wanasema kina Mange Kimambi kwamba bwana katika mambo ya surgery huko, ukiwa wewe ni mtu ambaye ni mnene, unapofanya surgery basi usifanye surgery ya wowowo kwa sababu wowowo automatically lipo. Kwa hiyo wewe unaenda kule kunyonya mafuta ya tumbo na kiuno. Manake ili wowowo sasa lile libakie wazi. Kwa sababu unapokuwa mnene manake wowowo linafichwa na nyama za tumbo na kiuno. Lakini zile nyama zinaponyonywa na mgongo pia ukanyonywa huku, nyama zote zikatoka ubavuni mpote pakatoka pakawa fiti. Manake wowowo lazima litajikubali. Sasa wewe ukiwa mnene alafu ukaenda kufanya surgery ya kuongeza wowowo, ndo Mange Kimambi sasa anasema kwamba unakuwa kama Zari the Boss Lady, kwamba yeye nyama alikuwa nazo lakini bado akaenda kuboost, kuweka wowowo, kuongeza nyama kwenye wowowo, kitu ambacho kimefanya mpaka wowowo lake kuwa kubwa kuliko kawaida. Na watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba hata mkao wake pia haujakaa ile wa kuvutia. Hayo ni maneno ya watu jamani, sio maneno yangu mimi Captain, au sio? Msije mkaanza kunipa lawama na kuniona ni mtu ambaye nina wivu kwa mastaa.
Sasa kwamba sexy mama, sexy mama, kwa sababu kwamba you are truly deserved my dear. Huyu mwingine akaja akasema kwamba beautiful Hamisa Mobetto. Huyu mwingine akaja akasema kwamba njoo usome simulizi tamu za mapenzi. Okay. Kwa sababu kwamba you are so beautiful, nimekupenda, I love you. Kwa sababu kwamba maki hapo kwanza nicheke. Huyu mwingine akaja akasema kwamba it is the skin for me. Kwamba ngozi ya Hamisa Mobetto kiukweli imekaa mahali pake. Mwingine akasema kwamba Mobetto, we love you so much. Kwa sababu kwamba Hamisa, let me use you. Ya mwingine akaja akasema kwamba, anasema kwamba kuye kukaya kukagishe, kuye kukaya kukagishe bana, sijui ana maana gani. Nasema kwamba Hamisa wewe ni moto kweli kweli. Mimi kiukweli ni moja kati ya shabiki yako ambaye ninakubali sana. Kwa sababu kwamba unajijua hauna mpenzi, uko single kama muuza urojo. Anasema kwamba basi usifuatilie posti zangu. Au mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba you deserved, kwamba you deserve all the good thing life have to offer. Huyu mwingine akasema kwamba kudadeki Hamisa Mobetto, nimekupenda bule. Kwa sababu kwamba dada yako anadanga hadi mbugani mwe shikamo. Amemtagi hapa mtu anajiita Kamkei, alafu akaja akasema eti dadako huko anadanga mpaka mbugani jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana. Anasema kwamba napenda uwe dadangu wa kufikia. Okay. Kwa sababu kwamba jamani Harmonize hata sangekuwa na huyu dada jamani. Juu. Kwamba Harmonize si bora hata angetulia kwa Hamisa. Lakini Harmonize anadai kwamba yeye hapendi kuonekana ni mbaya kwa Diamond Platnumz mpaka kufikia kuanza kuchukua wanawake wake ambao alishatoka nao kimapenzi. Watanikosoa watu na kuniambia mbona Wolper alitoka naye. Ilikuwa ni enzi hizo jamani. Lakini Hamisa Mobetto yeye ni mzazi mwenzake kabisa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Harmonize kumchukua kiukweli inakuwa ni kazi ngumu sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.